Alhamisi tarehe 13 Mei mwaka 2021 kulikuwa na sherehe za Idil Fitri mtaani Biafra jijini Nairobi. Hanifa Mohamed mamake Sumaya Mare Yusufu alikuwa na wanawe katika sherehe hiyo kabla ya ghafla kitinda mimba wake kupotea katika njia ya tatanishi.
And from there we've never seen the child.
Familia ilishuku kuwa ni jamaa wa familia alikuwa amemteka nyara.
Alitoka naye tu kwa njia ya utatanishi bila mtu yote kujua.
Sumaya Mare Yusufu alitoweka usiku wa sherehe za Idi. Siku, wiki na miezi ilipita pasi ya mama kumsikia wala kumuona mwanawe. Alipiga ripoti kwa chifu wa eneo lake kuwa mwanawe alikuwa amepotea. Baadaye mama alipiga ripoti kituoni Shauri Moyo, ila anadai polisi hawakumsaidia alivyotaka.
So kwa chief we were sent to Farida Children's Office, Pumwani Majengo. My cousin was summoned but she didn't come. We went to Shauri Moyo police station and took an OB.
Baada ya siku kadhaa za kupiga dua za kumwomba Mwenyezi Mungu amrejeshe mwanawe salama salimini, siku moja Hanifa anadai alipokea simu isiyokuwa ya kawaida. Simu ilikuwa imepigwa na wapelelezi wa DCI na alitakiwa afike katika makao makuu ya DCI kusaidia polisi kwa uchunguzi fulani.
So we went to the DCI with my uncle and my husband. We were there. So na tukaenda tukahojiwa kwamba yeye ndo ametushtaki, mtoto ni wake na she has documents kuonyesha mtoto ni wake.
Alifika katika makao hayo ya DCI alikomkuta binamu wake kwa jina Najma Kahozi akiwa katika chumba kile alichokuwa ameitwa na polisi. Papo hapo polisi walimtaka aandike taarifa kuhusu kisa cha mtoto kutekwa nyara. Kisa kilihusu uchunguzi wa Sumaya Mare Yusufu aliyedaiwa kutekwa nyara tarehe 13 Mei mwaka 2021.
So tumekuwa tukifuatilia kesi DCI with the two guys wa Mukaga and Mr. Kidu, but there is no response mpaka saa hizi.
Hanifa anasema binamu wake Najma Kahozi alikuwa amepiga ripoti polisi kuwa Hanifa alikuwa amemuiba mwanawe.
Okay, mtoto ni wangu, nilimzaa 2016 October 30th, hospitali inaitwa Nairobi South, na nimemlea mwenyewe mpaka miaka 2.5.
Hanifa Mohamed sasa alianza kuchunguzwa kuhusu wizi wa mtoto Sumaya. Mwenye kumshtaki alikuwa mama aliyewahi kumshuku.
Alipenda mtoto wangu akawa anamchukua na kumrudisha. All of a sudden akatufanyia kitendo ambacho si sawa, kwenda kutushtaki polisi kwa tunamuibia mtoto.
Hanifa aliwaeleza polisi jinsi binamuye Najma alipendelea kuwatembelea nyumbani na hata kumchukua mtoto Sumaya na kuishi naye siku kadhaa kama akraba wa familia tu. Familia hiyo ilishuku jambo wakati Najma alikosa kumrejesha mtoto huyo kwa wazazi wake kwa kipindi kirefu kinyume cha kawaida baada ya kumchukua siku fulani. Walifuatilia kujua ni kwa nini. Wakapata Najma alikuwa amempeleka mtoto shule kuanza kusoma bila ya hata kuwapa wazazi taarifa.
Akambadilisha shule bila kutujulisha, akasema amempeleka Riara. So babake akuchukua hiyo story, akaenda mpaka Riara akakuta mtoto hayuko.
Tatizo lilianzia hapo.
Tumejaribu kufuatilia kesi na ni kama sistangu anajuana nao watu, because up to now hakuna justify yote tumepata. My sister said amepeleka mtoto shule inaitwa Vikimeri. We went to Vikimeri with my husband and my brother-in-law, but we didn't get the child there. The child is in another school, so she lied. We went to the other school, St. Josna, na tukapata mtoto huko, but the staff did not allow us to see the child.
Walipokuwa wakiandika taarifa DCI, Hanifa anakumbuka Najma alikuwa na stakabadhi alizotumia kudai mtoto huyo ni wake.
Sisi tumeshtakiwa na sisi ndio the rightful parents wa huyo mtoto.
Mojawapo stakabadhi hizo ni cheti cha kuzaliwa.
Alichukua the number ya notification, akaenda akatoa birth certificate yake with a different date.
Hanifa yuasema Najma pia alikuwa na barua za hospitali zilizoonyesha alijifungua mtoto huyo katika hospitali ya Nairobi Women's.
She said amezalia Nairobi Women's na ako na birth certificate ya mtoto.
Mtoto alipewa jina tofauti.
And apparently they changed the name of my daughter. They have forged documents. Yes. Like in school, she is known like Zaria Makari Njeri.
Amemuita Zaria. Sawa. Yeye akizaliwa mpaka akifika around 2.5 years ndo aje kumchukua heading 3 years, alikuwa anajua anaitwa Sumaya.
Naye Hanifa Mohamed ana stakabadhi zingine zinazoonyesha kuwa yeye ni mamake mzazi Sumaya. Stakabadhi alizonazo ni cheti cha kuzaliwa cha mtoto, cheti cha kliniki alipokuwa na ujauzito na stakabadhi za kuonyesha alijifungua Sumaya Mare Yusufu katika hospitali ya Nairobi South mnamo tarehe 30 Oktoba mwaka 2016.
Because even my matrimonial home is not in a good condition. There is no way my husband will agree kunielewa. Huyu ni dadangu. Kwa hivyo whatever amefanya lazima alikuambia, which hajaniambia. So I have to get like, people are fighting GBV, si ndio? So me, how can I fight GBV while someone doing this is my sister?
Ombi lake kwa makachero la uchunguzi wa msimbojeni maarufu DNA ufanywe lilipuziliwa mbali.
Is fighting the truth na hatuelewi ni kwa nini. Na hata mtu akikuuliza, is she okay mentally? I will say yes, because she's a teacher. Na every day ako na program, anajua anaamka anaenda na ana meet na watoto wengine. Ikiwa huyu ni mtoto wangu mimi na yeye ni dadangu anafanya hivi, mtoto wa mwingine ako safe?
Alipotutafuta tuliwashirikisha polisi akiwemo wakili aliyewakilisha familia ya Hanifa. Kesi ilizinduliwa upya baada ya kipindi cha zaidi ya mwaka na miezi kadhaa. Kesi ikachukuliwa na maafisa wa DCI chini ya kitengo cha kuchunguza visa vinavyowahusu watoto chini ya afisa Mweni Mutisia. Najma Kahozi pamoja na Hanifa Mohamed waliitwa polisi na kuhojiwa, huku taarifa ya kila mmoja ikinakiliwa. Hapo ikaamuliwa uchunguzi wa DNA utasaidia polisi. Sampuli za DNA zikahitajika na kuchukuliwa katika maeneo ya maabara ya serikali mara moja.
And tumeenda DNA. And now mtoto hayuko kwa mkono ya kazini yangu, mtoto yuko kwa mkono ya Madam Jane.
Mtoto Sumaya alikuwepo na tulimuona. Baadaye alichukuliwa na polisi hadi uchunguzi ukamilike.
Nimekaa muda ya 2 years bila yeye. I had to be strong for the other kids because it affects even the kids. Hao wengine wamekuwa wakiona Najma is doing nothing wrong. Even right now in doing the DNA, she's still insisting ni yeye alizaa na hajawahi zaa. So we had to do the DNA, let the results come out and the law take its course.
Huo ukawa mwanzo wa heri katika kesi iliyokuwa imepuuzwa.
Because huyu ni mtu nimeishi naye na ni sister yangu kabisa, yani she's like a sister, we can't even call each other cousins. Na hivyo ndio yeye amenifanyia. So someone else, hata dadako can do anything. Siku hizi hakuna kitu yoyote. I can testify it na nitaisema in capital letters.
Kwa sasa Hanifa Mohamed ana imani kuwa matokeo yatampa haki na ataweza kumpata mwanawe na kumrejesha nyumbani tangu alipotoweka Mei 13, 2021.
I miss my daughter every minute of this time. Kila minute na every time she's in my prayer. Hakuna pesa nilipatiwa. Let me clarify it. Me, my uncles, my family, Najma hajatulipa pesa yoyote. Kwa hivyo ile kitu amefanya ni dhulma.
Hanifa anataka atakayepatikana na makosa ashtakiwe.
Na kama itabidi mtu afungwe, I better mimi nifungwe, lakini mtoto wangu akuwe free from Najma. All we need is our daughter. Vile atakuwa ni sisi tutajua.
Vilevile tulimtafuta Najma Kahozi ambaye tulikuwa naye siku aliyochukuliwa sampuli. Tulichukua nambari yake ya simu na kumpigia kumwomba mahojiano kuhusu kisa hiki. Alishikilia mtoto Sumaya alikuwa mwanawe wa haki. Unaona mtoto ni wako ama sio wako?
Siwezi, okay, ni wangu. Hakuna venye nitaona mtu hujua.
Okay. Sawa sawa, acha tuongee asubuhi.
Umeniambia waitwa nani?
Naitwa Wala. Najma alitupa ahadi ya mahojiano ila baadaye hakupokea simu zetu. Yote tisa, mbivu na mbichi itajulikana baada ya uchunguzi wa maabara. Franklin Wala, makala ya Jicho Langu.